Kwa muda wa takriban wiki 2 sasa, wanafunzi wa shule ya wasichana ya Starehe wamekuwa wakiugua ugonjwa usiotambulika, wakionyesha dalili zinazosemekana kuwa kikohozi kikali, kupiga chafya na homa kali, huku wengine wakihisi maumivu ya mbavu.
I went to the nurse and asked her, "What have you done?" And she was telling me, ati mtoto yuko na dawa. I was expecting her to tell me, "These are the medicines we've given them, these are the tests we've done."
Zaidi ya wanafunzi 80 wameathirika kufikia sasa, huku wazazi wenye wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu wakiagizwa kuwachukua watoto wao, huku wale wa kidato cha nne wakisalia shuleni humo ili kujiandaa kwa mitihani yao ya KCSE.
Hatujapewa direction yote tuwapeleke hospitali ama nini, tuwachukue tuwapeleke tu nyumbani waende kusambazia wale wengine.
Hata hivyo, miongoni mwa wanafunzi walioathirika, idadi kubwa ni wanafunzi wa kidato cha kwanza, huku wanafunzi watano wakiwa wale wa kidato cha nne. Ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya imehoji kuwa wanafunzi hao wanahitaji utulivu wa kisaikolojia na kuwa kwa muda usiokuwa mrefu wataweza kurejea shuleni na kuendelea na masomo yao. Ni siku chache kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza, shule za misingi na shule za upili kote nchini, huku masaibu si haba yakiwakumba wanafunzi kama haya ya ugonjwa usiotambulika, huku ombi la wazazi na wanafunzi ikiwa serikali kuingilia kati ili kutatua matatizo haya ili masomo yaweze kurejea kama kawaida. Robi Omondi, K24, katika shule ya wasichana ya Starehe, kaunti ya Nairobi.